Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela amewataka wakuu wapya wa wilaya kuhamasisha wananchi kutumia fursa za kiuchumi zilizopo katika maeneo yao kuondoa umasikini na kuleta maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo ameutoa wakati akiwaapisha wakuu wa wilaya nane za mkoa wa Tanga walioteuliwa hivi karibuni katika hafla iliyofanyika kwenye ukumbi wa mkuu wa mkoa. Amesema baada ya wakuu hao wa wilaya kuteuliwa na rais na kuapishwa, jukumu lililopo mbele yao ni kuweka mikakati itakayowezesha kutumia rasilimali na fursa zilizopo kwa kuhamasisha maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja na taifa.
Mimi nieleze machache. Mipango ipo, vipaumbele vipo. Kazi yenu ya kwanza ni kuelewa wilaya zetu zina fursa gani, zina changamoto gani, lakini kubwa zaidi ni ku identify very strategic areas za kuondolea umaskini wa Tanzania.
Wakizungumza mara baada ya kuapishwa, baadhi ya wakuu hao wa wilaya wamesema kazi iliyopo mbele yao ni kukutana na wananchi na watendaji ili kuainisha na kuweka vipaumbele katika utekelezaji wa majukumu yao katika sekta mbalimbali.
Kwa hiyo nitajikita hasa katika maeneo ambayo kuna uzalishaji mkubwa kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kutafuta namna gani tunaweza tukaongeza ubunifu pamoja na pesa, rasilimali pesa, ili kuhakikisha wananchi wa pale wananufaika.
Kwanza itabidi nifahamu wilaya kama wilaya, japo nimepata tu ABCs kutokana na changamoto zilizopo, lakini na imani kabisa tukishirikiana na viongozi waliopo katika wilaya hiyo tunaweza kuangalia mambo ya makubwa ya msingi, na kubwa ni kuwaletea maendeleo wananchi.
Kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo zimetolewa na serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi yote pale Handeni zinafanya kazi kama jinsi ambavyo inatakiwa. Na kubwa zaidi ni kuangalia kabisa, je, fedha hizi ni sawasawa na thamani miradi ile, je, ni sawasawa na thamani ya fedha ambayo imetolewa na serikali?
Na kwa kuwa ameshamaliza bajeti, ina imani mambo yapo, lakini jambo ambalo tuko mojawapo la msingi ni pamoja na elimu.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa alikabidhiwa taarifa ya mwenendo wa uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015 na kuwataka watendaji kuanza kufanya kazi kwa bidii na kuachana na mambo ya siasa. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.